Wiki hii kwenye Maisha na Afya tunatupia jicho ugonjwa hatari maarufu kama bird flu au homa ya ndege, na mtaalam kutoka Nigeria Halilu anazungumzia athari ya homa ya ndege na kueleza hatua na kinga dhidi yake. Kwa habari hizo na nyingine, ungana nasi kwenye Maisha na Afya. Hamjambo na karibuni kwenye Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa. Aina nyingine ya virusi vya homa vya H5N1 vimekuwa vikisambaa duniani mwaka 2020 na kupelekea mlipuko ya ugonjwa huo hususan kwenye mashamba ya mifugo ya kuku na kusababisha maambukizo pia kwenye wanyama wengine. Aina hii ya virusi vya homa ya ndege husambazwa kupitia wanyama walioathirika na pia vinaweza kuambukizwa baina ya watu. Baadhi ya nchi za Kiafrika ikiwa pamoja na Gabon, Msumbiji na Burkina Faso wameripoti mlipuko ya homa ya ndege katika miaka ya karibuni. Tathmini zinaonyesha kuwa Afrika Kusini imepoteza takriban theluthi moja ya mifugo ya kuku mwaka 2023 kutokana na mlipuko wa homa ya ndege. Hapa Marekani, jimbo la Colorado limeripoti kesi takriban 4 za virusi vya H5N1 miongoni mwa watumishi wa mifugo ya kuku, kulingana na shirika linaloshughulikia magonjwa la CDC. Na huko nchini Mexico, mtu mmoja amefariki kutokana na virusi hivyo mwezi Aprili mwaka huu, hiyo ikiwa ni kesi ya kwanza ya kifo kutokana na homa ya ndege, limeripoti shirika la afya duniani WHO. Kwa taarifa zaidi, Kenneth Bwire anatusomea ripoti ya Vincent Makori.
Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza wiki iliyopita kuwa kesi ya kwanza iliyothibitishwa kwenye maabara H5N2 imegundulika Mexico. Mwanamume anayeugua virusi hivyo alipelekwa hospitali Mexico City na alifariki baadaye siku hiyo.
The patient died after 3 weeks of complications.
Mgonjwa huyo alifariki baada ya wiki 3 kutokana na matatizo ya kiafya.
In general, he was bedridden for 3 nights.
Alikuwa kitandani kwa wiki 3, baadaye alipelekwa katika hospitali kwa sababu alipata matatizo ya kupumua na akafariki siku hiyo hiyo, ambayo ilikuwa Aprili 24.
Then he went to the hospital because of complications, respiratory complications, and died in the hospital which was, I think.
Mwili wake ulifanyiwa uchunguzi dhidi ya flu na virusi vingine na virusi vya H5N2 viligunduliwa. Watu takriban 17 waliowahi kukutana na mgonjwa huo walitambulishwa. Wote hawakupatikana na homa hiyo ya H5N2. Watu wengine 12 waliokuwa wakiishi na mgonjwa huyo nao pia walikaguliwa na hawakupatikana na homa hiyo.
Investigation is ongoing, serology is ongoing. That means the blood testing of contacts also to see if there was any earlier infection.
Uchunguzi bado unaendelea. Ukaguzi wa serolojia bado unaendelea, hivyo ikimaanisha kuwa wanakagua damu za watu waliokuwa karibu na mgonjwa huyo kuona ikiwa waliambukizwa ugonjwa.
At this point in time, we do not know
Kwa wakati huu bado hatujajua kwa sababu kifo chake kilisababishwa na maradhi mbalimbali.
it's multifactorial, and that's how it is going down into the
Hivyo ndivyo tutakavyoratibisha kwenye daftari.
Shirika la WHO limeeleza kuwa sababu zilizosababisha kupatwa kwa virusi hivyo bado haijulikani, japo virusi vya H5N2 vimeripotiwa kwenye mifugo na kuku nchini Mexico. Aina nyingine ya kirusi cha H5N1 pia kimekuwa kikisambaa miongoni mwa mifugo ya ng'ombe hapa Marekani na idadi ndogo ya kesi zimeripotiwa miongoni mwa binadamu. Hata hivyo, mamlaka zinasema kuwa hamna maambukizi baina ya mtu au mtu na badala yake virusi vinaonekana kusambaa kutoka mifugo hadi kwa binadamu. Kutokana na taarifa zilizopo, idara hiyo ya afya ya umma mataifa inatathmini hatari iliyopo ya kuambukiza virusi hivyo kwa jamii kwa jumla, na wametathmini kuwa ni ndogo.
Baada ya kupata taarifa hiyo, sasa tunaelekea moja kwa moja hadi nchini Nigeria ambako tunakutana na Dr. Lauratu Lawai Halilu ambaye ni daktari wa mifugo katika jimbo la Zamfara, naye anatueleza zaidi kuhusu suala zima la homa ya ndege.
Bird flu.
Homa ya ndege inajulikana pia kama avian influenza ni maambukizi yatokanayo na kuku ambayo husababishwa na virusi aina ya A ya avian influenza. Maambukizo haya kwa kawaida huletwa na ndege wanaohamahama na kutumika kama hifadhi ya makazi ya asili. Kwa hivyo maambukizo haya ya homa ya ndege yanaweza kugawanywa katika sehemu mbili kitaalam. Katika mji wowote kuna kuwepo na virusi dhaifu vya avian influenza na vile vyenye nguvu. Virusi hivi vyenye nguvu ndiyo hatari na vinaweza kumwambukiza binadamu.
Recently,
Hivi karibuni, tuseme kuanzia Januari mwaka 2023, kumekuwepo na ripoti za watu 299 walioambukizwa katika mashamba kati ya majimbo 28 au miji mikuu.
So we can say Nigeria is at risk of avian influenza infection.
Kwa hivyo tunaweza kusema Nigeria iko katika hatari ya kuzuka maambukizi ya homa ya ndege. Huenda ikawa ni kwa sababu Nigeria iko katika njia ya kupita ndege wanaohamahama.
Infection normally occurs maybe through plucking.
Maambukizo kawaida hutokea pengine wakati wa kuchuna au wakati wa kukata nyama na kuto kushughulikia vizuri nyama majumbani kwa ajili ya kula, na hapo ndipo maambukizi yanapotokea.
Or not even from eating, maybe
Lakini nyama ambayo haikupikwa vizuri au hata kuila huenda ikawa na damu au uchafu mwingine unaozunguka, haikutupwa vyema nyama hiyo ambayo ina matatizo.
Well, the symptoms of humans varies. We have there could be
Ndiyo, kwa hiyo dalili za binadamu zinatofautiana. Pengine kuna homa, kuna kukohoa, kunaweza kuwa na tatizo kama uchovu, maumivu ya misuli. Tunaweza kushuhudia mtu kutapika na kuharisha. Pia inaweza kupelekea organ za ndani ya mwili kufeli na hata kupelekea kifo kwa binadamu.
It can be treated using antiviral drugs.
Matibabu yake ni kutumia dawa za kupambana na virusi, lakini muhimu ni kuchukua tahadhari za usafi kwa kuosha mikono kwa sabuni na maji na kutowakaribia ndege au kuku walioambukizwa virusi.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka studio za VOA hapa mjini Washington. Je, unajua nini kuhusu homa ya ndege na unawezaje kuhakikisha iwapo nyama unayokula ni salama kwako? Hapa ni baadhi ya maoni kutoka raia mjini Kigali, Rwanda.
Ndiyo, ni kirusi ambacho kinasambaa na kinanitia wasiwasi. Nina wasiwasi kinaweza kuingia nchini mwangu, lakini nina hakika serikali yangu itachukua hatua iwapo kesi za kirusi hicho zitajitokeza hapa nchini.
If this disease, which is
Ikiwa ugonjwa huu ambao unaweza kusambaa kwa urahisi unaripotiwa hapa nchini au barani Africa, huenda ukaathiri mifugo ya kuku kwenye nchi nyingine barani Africa. Kwa hiyo sina kipimo madhubuti kuhakikisha usalama wa nyama ninayokula. Kwa hiyo usalama wa nyama uko mikononi mwa mamlaka za kutathmini ubora wa vyakula nchini.
We know that these viruses can.
Tunafahamu kuwa virusi hivi vinaweza kusababisha vifo. Kwa hivyo nina wasiwasi na hilo, kwa sababu ikiwa nitaathiriwa na virusi hivi, basi kutakuwa na changamoto na athari kwa maisha yangu.
It is a concern for us because we usually consume meat.
Ni wasiwasi kwetu kwa sababu tunakula nyama hasa ya kuku, lakini mara nyingine hatuoni habari zikionyesha ikiwa nyama hiyo ni salama kwetu. Hatuoni taarifa zenye kuthibitisha ubora wa chakula tunachokula. Tangu niliposikia kuhusu homa hiyo, nimeanza kutafakari kuhusu ulaji wa nyama hiyo, na ndiyo maana naweza kuthibitisha kuwa suala hilo linanitia wasiwasi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Tukiendelea na kipindi cha Maisha na Afya, unajua kwa salmonella ni mojawapo ya sababu nne kuu za magonjwa ya kuharisha duniani? Kila mwaka takriban mtu mmoja kati ya 10 huugua kutokana na maradhi yanayosababishwa na vyakula, inaeleza shirika la afya duniani WHO. Magonjwa ya kuharisha yanatokana na chakula ambacho si salama na huathiri watu takriban milioni 550 kila mwaka, ikiwa ni pamoja na watoto milioni 220 walio chini ya umri wa miaka 5. Pia magonjwa ya kuharisha ni chanzo kikuu cha vifo miongoni mwa watoto walio na umri baina ya mwezi mmoja hadi takriban miaka 5. Bakteria aina ya salmonella husababisha magonjwa kwa chakula yajulikanayo kama salmonellosis. Miongoni mwa ishara za ugonjwa huu ni kuharisha, homa na kuumwa na tumbo.
Mara nyingi husababishwa na mifugo kama kuku, kadhalika vyakula kama mayai, nyama ya ng'ombe na mara nyingine hata mboga na matunda. Salmonella huweza kutibika, lakini kwa kesi sugu zaidi inabidi mgonjwa kutumia dawa za antibiotics. Watoto na wazee na wale wenye mifumo dhaifu ya kinga wako hatarini zaidi kuugua ugonjwa huo. Daima hakikisha unachukua tahadhari kuweka chakula chako salama ili kupunguza hatari ya kupata salmonella, na hakikisha unapika chakula chako kwa kiwango sahihi cha joto na kuweka mazingira safi ili kuzuia maambukizi. Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka VOA Washington. Zambia inapambana sana na hali mbaya ya mabadiliko ya hali ya hewa ambapo imekabiliwa na ukame, mafuriko na hali ya joto kali katika miaka ya hivi karibuni. Takriban watu milioni 9.8 katika wilaya 84 kati ya wilaya 166 nchini Zambia zimeathirika na ongezeko la joto duniani, huku watu takriban milioni 6.6 nchini humo wakihitaji misaada ya kibinadamu. BMJ Muridhi anatusimulia zaidi katika ripoti ifuatayo.
Katika majimbo ambayo yamekumbwa na ukame ya kusini magharibi na Lusaka, utapiamlo uliokithiri uko juu miongoni mwa wajawazito na kina mama wanaonyonyesha na unatarajiwa kuwa mbaya zaidi wakati wa msimu wa mavuno ukianza mwezi ujao. Wakati chakula ni kichache, wanawake mara nyingi wanakula mwisho na kidogo, wakiamua kukidhi mahitaji ya kuwalisha watoto wao kwanza.
Today we are
Wanawake huenda wasiweke kipaumbele cha kwenda kwenye kituo cha afya katika nyakati kama hizi kukiwa na mzozo, ukame kama huu, lakini badala wataweka kipaumbele kutafuta chakula. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuingilia afya yao. Kwa hiyo UNFPA inasaidia Wizara ya Afya kuendesha kliniki zinazohamishika katika kuwafikia wahusika ili waweze kutoa hizi huduma kwa wanawake na wasichana, hasa katika hali hii.
Hali hii inabainisha hatari kwa afya za kina mama na watoto wao katika nchi ambayo tayari ina moja ya viwango vya juu mno vya utapiamlo barani Africa chini ya jangwa la Sahara.
Leo tunawapatia ART kwa ajili ya watu wenye HIV. Tunawapatia huduma za ujauzito. Pia tunawapatia watoto huduma za kliniki, pia uzazi wa mpango na huduma za OPD, yani wagonjwa wa nje.
Katika majimbo yaliyoathiriwa na ukame, UNFPA inafanya kazi na jamii na watoa huduma za dharura ili kusaidia katika afya ya uzazi na kuzuia manyanyaso ya kijinsia na kutoa huduma za majibu. Huduma zinajumuisha kuwapatia matibabu watu wanaoishi na virusi vya HIV na kuwatambua na kuwatibu kina mama wajawazito ambao wana utapiamlo.
They don't have food. As a result, teenagers,
Hawana chakula. Matokeo yake vijana wanaishia kuwa katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo wanajihusisha katika harakati za ngono. Kwa hiyo tunawaeleza kuhusu HIV. Hata viwango vya HIV viko juu mno kwa vijana, kwa sababu wanajihusisha na wavuvi, kwa sababu wanataka msaada. Wako katika mazingira hatarishi.
Baadhi ya jamii zinaishi saa kadhaa kutoka katika kituo cha afya kilicho karibu katika kijiji cha Hakukunda. Kliniki ya karibu iko kiasi cha kilomita 30 kutoka hapo. Kupeleka huduma za jamii ni muhimu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba wanawake na wasichana wanaweka kipaumbele katika kutafuta chakula na maji badala ya afya yao.
Monze has about 43 health facilities.
Monze ina kiasi cha vituo 43 vya afya. Kwa hiyo vituo vyote hivyo vya afya kwa sasa UNFPA inatoa msaada kwa kliniki zinazohamishika kama vile kushughulikiwa walau mara moja kwa mwezi kwa miezi 3 ijayo. Kwa hiyo hapo ndipo hali inajitokeza, ambapo tunahitaji msaada zaidi, tunahitaji rasilimali zaidi ili kuhakikisha kwamba kuna mwendelezo wa hizi kliniki zinazohamishika kote katika miezi ijayo. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji kuhakikisha kwamba tunatoa msaada muhimu, na kama unavyoona kutokana na matokeo ya matukio hapa, kwa kweli kuna haja kwa hizi huduma.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Na hapo ndio tunakamilisha kipindi chetu kwa wiki hii. Asanteni sana kuungana nasi na usikose kuungana nami tena wiki ijayo kwenye kipindi kingine cha Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa nikiwaaga, bye bye.